Yetu ambayo Mungu ameteura juu tumekuwa tukiomba Mungu, na saa hii mapenzi yetu na mapenzi ya Wanjiku imefikia.
Kusema ukweli tumefurahia Ruto, tumekuwa tumegoja hii siku na kusema ukweli imefika. Ruto umepigana vita mingi, lakini vita ya mwisho Mungu amekupigania. Uhuru tunakuomba, tunakupenda sana na Uhuru tutakupea heshima, lakini ukubali kupumzika, kuongea ukweli, uache sasa serikali ianze na ianze kufanya kazi.
Mimi nafurahia pamoja na watu wale wengine kwa sababu hii mambo yote ya process ya uchaguzi imeisha, na kitu muhimu ambacho tumeona ni kuhusu vile Kenya imeendelea mbele kwa mambo ya sheria, the rule of law, vile inaangaliwa, vile tumesomeshwa na majaji wametuonyesha kwamba hizo petitions zote zingine zilikuwa tu za fishy expedition, hawakuwa na supporting document, wao walikuwa tu wanataka kupoteza mambo ya mahakama. Kwa hivyo tunasema ya kwamba tumefurahia uongozi wa huyu Ruto, na sana sana kuna one lesson ambayo ushindi wa Ruto umesomesha kila mtu hii dunia ya Kenya. Ati hata mtoto akiwa amezaliwa wapi, siku moja anaweza ota ndoto awe rais wa Kenya.
Nĩ manifesto ĩrĩa ĩugĩte gũkũria andũ arĩa anini me gũkũ thĩ mũno makĩria, na nĩ tũrĩ na kĩndũ mũnene witũ kana thĩinĩ wa manifesto itũ nĩ twaugire nĩ kĩndũ tũreta Hustler Fund. Ĩyo nĩ tũramenya nĩ ĩgũkorwo ĩgĩkinyĩra kaunti ciothe 47 nĩguo tũhote gũkĩria njiaro citũ kana aya anini matagĩkorwo rĩngĩ mena hinya ũcio mũnene wa gũkorwo makĩambĩrĩria biacara ciao. Koguo nĩ tũgũthingata kũhĩtũkĩra gavana witũ, kũhĩtũkĩra county assembly, nĩ tũgũkorwo tũkĩhinyĩrĩria ũndũ ũcio nĩguo mbeca icio cikinyĩre generation ĩno tũkĩrĩ nao kana njamba nini kana njamba njĩthĩ, nĩguo cituĩke cia gũkinyanĩria cioneki ciao kana iroto ciao. Koguo ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa ũgũtũma tũkĩonekane nĩ ma maũndũ marĩa tũreragĩrĩra ĩno Wanjikũ witũ kana marĩa tũreragĩrĩra Kenya ma mũndũ wĩ haha thĩ mũno tũhote gũka tũkĩmũkĩria, tũthiĩ o kahora kahora tũgĩũkĩranagĩria tũgĩũkĩragia mũndũ o mũndũ o mũndũ nĩguo tũtuĩke a kũgacĩrithia economy itũ bũrũri ũyũ witũ.
Tafadhalini, siku hii ya leo Mungu ananiweka uhai nifike wakati wa Ruto kushindana. Sio nguvu zangu, ni nguvu kutoka kwake Mwenyezi Mungu, kwa sababu Ruto amepitia mahali pazito zaidi, na shetani siku hii ya leo ameshinda.
Kwanza kushukuru watu wa Kiambu sana, sababu mlipea rais wetu kura mingi sana. Tunataka kushukuru Martha Koome sana na timu yake. Tumeona hata kuna watu wengi sana wako na makesi na tumeona watasaidika under Martha Koome. Tumeshukuru sana Martha Koome na timu yake sana.
Imekuwa funzo kwetu ya kwamba hakuna mtu ambaye hawezi kuwa mshindi. Unaweza ukapitia mengi, unaweza ukazingirwa na adui wengi, unaweza ukapigwa kila kona, lakini finally kama Mungu amesema wewe ni mshindi, wewe ni mshindi. Hiyo kitu kingine nishukuru Martha Koome, jaji wetu mkuu, kwa sababu mara ya mwisho alisema hivi. Alisema wakati walikuwa wakienda wakiwa majaji sita, majaji saba, walisema tuwaombee, na tuliwaombea, na tukasoma maandiko katika kitabu cha Hesabu 23, tukasikia ya kwamba Balaam wakati aliitwa na Balak aende akalaani wa Israeli, wakati alienda kuwalaani aliongea baraka akasema hawa watu wamebarikiwa na mwenye amebarikiwa hawezi akalaaniwa.